Salimia aliye kando yako kwa upendo, patia amani ya Kristo, mwambie hakika nakupenda. Mwambie nakupenda, usimwogope Bwana, mwambie nakupenda. Hata kama ni wa kike na wa kiume, mwambie tu nakupenda. Maagizo yamesema tupendane, si kweli? Sijui mwambie pambo, sijui kumzera lina kunde, mzera na kunde na kwa Yesu. Ah, uno kunde na mkeo mzima, mzera na kunde Bwana kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaogopa kusema kuambiana nawapenda. Nini tunaogopa kuambia watu tunawapenda? Kwani hawapenda? Bwana Yesu asifiwe. Si tuko hapa kwa sababu ya upendo. Tuko hapa kwa sababu ya upendo. Kilichofanya tukaja hapa ni upendo wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba usipompenda unayemwona kwa macho, huwezi kusema unampenda ambaye hujamuona kwa macho yako. Kwa hivyo kwa sababu umepata ujasiri huo, sasa geuka kwa mwenzako msalimie kwa upendo, mwambie nakupenda bila sababu. Haleluya. Leo ukiambiwa nakupenda, sema asante Bwana. Sema unakuwa nakupenda alafu unakodolea mtu macho. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Ni furaha yangu kuwa hapa mahali siku ya leo. Ni siku ya baraka, ni siku ya amani, ni siku ya furaha, ni siku ya shukrani. Na nimebarikiwa sana kushiriki na nyinyi baada ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wasionijua labda? Ndio niwaambie jina langu. Oh, wako wengi. Amen. So kwa sababu ya wale ambao hawanijui, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Pancras Kituri na mimi ni mchungaji wa kanisa moja pale Mombasa linaitwa Zion Embassy, na ni bwana na ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Niko na watoto wawili wa kiume na ni mchungaji wa watu wengi. Haleluya. Kwanza kabisa napenda kushukuru Mungu kwa sababu ametuweka hai mpaka tumeonana tena. Tulikuwa na nyinyi hapa mwaka juzi na wengi wetu tulikushiriki hapa, tukawa na crusade pale Mlangoni, na last year mwezi wa Disemba kulikuwa na crusade. Najua wengi walidhani nitakuja kwa sababu mipango ilikuwa nimepangwa kweli nitakuja, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kuepukika sikuweza kufika. Lakini nashukuru manake wale wenzangu ambao tulikuwa kama tunahudumu na wao pale waliweza kufika wakashiriki na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Pili, napenda kushukuru mtumishi wa Mungu kasisi, mama yetu kwangu amekuwa mama. Kama wewe wako bado si mama, kwangu amekuwa mama tayari. Manake mimi pia najivunia kuwa na huyu mama, amekuwa mshauri wangu, amekuwa mwombezi wangu, kwa sababu alitangulia kuingia kwa huduma, pia amekuwa mwelekezi wangu. Mambo mengi huwa nikiwa na jambo la kutaka kupata mwongozo, nina uhuru wa kumpigia na kumuuliza nifanye nini mchungaji, na huwa ananitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na wachungaji wengine, Dennis, mtumishi wa Mungu Lumbo, wazee wa kanisa hawa wanaopenda bure jamani, sitopige makofi mazuri kwa sababu ya kutuongoza vyema. Praise and worshipers, kiongozi wetu wa ibada. Hawa viongozi wa ibada mara nyingi wapewe shukrani, lakini sasa pia nimshukuru kama vile mmoja wetu amemshukuru. Mungu akubariki sana, umetuongoza vizuri. Halafu pamoja na wamama, wazee, vijana, watoto wote, tumshukuru Bwana kwa makofi, kwa maana amekuwa mwema kwetu. Sitakuwa mwingi wa maneno sana, lakini leo napenda tu tufunzane mambo kadha wa kadha. Niko mchungaji na vile vile kwa neema ya Mwenyezi Mungu nafunza pia ikifika wakati wa kufunza, na nina imani ya kwamba sote tumeitwa tukamfanyie Mungu kazi, si ni kweli eh? Bwana Yesu asifiwe. So nitaenda moja kwa moja kwa mafunzo yangu ya leo, na nimefurahishwa na theme yenu ya mwaka huu ambayo kiongozi wetu wa ibada amesisitiza mpaka ikaingia katika mioyo yetu kwamba wale wamjuao Mungu wao watafanya nini? Usiseme kutenda mambo makubwa tu peke yake, anza na hiyo kuwa hodari, kwa sababu usipokuwa hodari huwezi fanya mambo makubwa. Bwana Yesu.
Asifiwe. So useme tu wale wamjua Mungu wao watafanya mambo makubwa, watayafanyaje? Kwanza mpaka uwe hodari. Manake walio hodari ndio hufanya mambo makubwa. So wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Sema, sisi tumjuao Mungu wetu tutakuwa hodari na tutafanya mambo makubwa. Halafu mpigie Bwana Yesu vigelegele. Ni ombi langu kwa Mungu kwamba maneno uliyoyakiri yawe ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekifanya. Tushukuru. Baba, ninakushukuru maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa kunipa nafasi hii tena kusimama katika madhabahu haya. Hakika Bwana, silichukulii jambo la mzaha wala la kawaida, ni kwa sababu ilikupendeza. Ni Bwana, tulipanga kama wanadamu, hatukuweza kufanikiwa wakati ule, lakini leo ilikupendeza Mungu kwa njia zako za kipekee nikapata kusimama hapa. Hivyo niko kama chombo tu cha kutumika, ni kwa sababu ya watoto wako hawa ambao Bwana umewaita kutoka sehemu mbalimbali, waje Bwana wakanyweshwe maji ya uzima yatokanayo na neno lako. Neno hili Bwana likapate kutupa imani ya kututosha, sababu umesema kwamba hakika imani huja kupitia kwa neno lako. Mfalme, wacha likatujenge, likatuinue na likatubariki sote pamoja na mimi, na hata tutakapomaliza Bwana tutabaki kusema hakika wewe ni Mungu. Kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na tukushukuru. Asante. Nilikuwa nangojea hiyo kigiligili. Haleluya. Bwana akubariki. Sijui uko wapi. Bwana akubariki sana. Amen. So nimeandika kizungu hii topic ya leo lakini nitaitafsiri. Nimesema being effective tool in the hands of God. Kuwa chombo thabiti mikononi mwa Mungu. Wangapi hapa ni watumishi wa Mungu? Ah, usio na uoga, usio na uoga, usio na uoga, usio na uoga. Wangapi ni watumishi wa Mungu? Natarajia nione kanisa zima likiwa watumishi wa Mungu. Wangapi tena? Wacha niulize labda huku ni leo. Wangapi wanamtumikia Bwana? Hey, tupigie Bwana Yesu makofi. Kwa sababu wale tumezoea kwamba mtumishi wa Mungu lazima awe ni mchungaji. Tumezoea kwamba mtumishi wa Mungu lazima awe ni mwimbaji. Lakini sote tuko watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa lisipoingia katika akili yako kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, basi utakuwa Mkristo goigoi. Ndio nimeanza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lisipoingia katika moyo wako, katika akili yako ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, basi utakuwa Mkristo. Na hapa hatuna wagoigoi. Yuke mwenzako mwambie mimi si goigoi na sitakuwa goigoi. Tumeambiwa kwamba wanaomjua Mungu wao kwanza watakuwa hodari, alafu kisha watafanya mambo makubwa. Sasa uhodari wetu unatokea wapi? Uhodari wetu utatokea katika kumtumikia Bwana. Haleluya! Kwa sababu kabla uanze kumtumikia Mungu ni mpaka umjue Mungu wako, na utakapomjua Mungu wako hakika utamtumikia, na ukimtumikia utafanya mambo makubwa. Niruhusu tutumie hiyo theme tu kwa sababu imejaa moyo wangu kwa njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na kila mmoja ameitwa na Mungu na ameitwa kutumika kwa sababu ya ufalme wa Mungu, kwa sababu jambo moja lililosababisha tukaokolewa ni ili ya kwamba turithi ufalme wa Mungu. Ama kuna mtu ana ajenda tofauti ya kuokoka kwake? Na imani ya kwamba sote tumeokoka ili ya kwamba tukapate kutumikia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kitu cha kwanza cha kukuonyesha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu ni wakati ulipoitwa kuokoka. Huko nisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku uliokolewa ndo ile siku ambayo Bwana alikuita ukawe mtumishi wake. Unajua watu wanangojea wakisema, ah, hili bado si wangilo meseria hatu anaendelea kumeseria. Lakini itukuwa wangilo kaingia kwa ukirwa ndo siku uliitwa uwe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kuitwa huko, Mungu akakufanya chombo cha kutumika. Tusome maandiko katika Timotheo wa pili 2. Nitumie Biblia kubwa hii.
Pata msomaji nitafurahi kwa sababu atatutenda haraka zaidi. Timotheo wa pili 2. Neno nalipenda sana hili. Lilimtoa katika ugoigoi. Bwana Yesu asifiwe. Mtaanza mstari wa 20. Asante. Wakati wanapojitayarisha kusoma hayo mengine, wacha nisome hili. Inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima na vingine havina heshima. Sawa sawa, eh? Katika nyumba kubwa pana vyombo vingine vya dhahabu, vingine vya fedha, alafu kuna vingine vya miti na vingine vya udongo, alafu kuna vingine vya heshima na vingine havina heshima. Sasa wewe anza kujiangalia pale uko pale gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi sorry. Basi ikiwa mtu amejitakasa, ikiwa mtu amefanya nini? Imesema ametakaswa. Bwana Ukasi. Imesema ametakaswa. Imesema ameteuliwa. Imesema ametengwa. Imesema amefanya nini? Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa. Ikiwa mtu amefanya nini? Kwa hiyo nataka ujibu mwenyewe ndio utaitengia ndani ya moyo wako vizuri. Sitaki utoke hapa bila kitu leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa ni ibada spesheli. Hapa patazaliwa watumishi wa Mungu wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na usiangalie umri wako ukasema kwamba Bwana atanitumiaje. Hata Sara aliangalia umri wake akauliza nitazaaje? Akazaa. Mungu angalie umri. Angalia mwenzako mwambie Mungu angalie umri Bwana. Usije Bwana bila bosia sana. Usere bado. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huenda labda utatumika kwa kuimba kwa sababu ya umri ulionao ukasema siwezi rukaruka pale mbele. Lakini hujui kama Mungu anaweza kukutumia kwa maono tu peke yake na ukaja ukamwambia mchungaji na kanisa likakombolewa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu amejitakasa na kujitenga na hao atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho Bwana, alafu kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua jana usiku tulikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Dennis, tulikuwa na Pastor Caro jana jioni, ama Reverend wetu, na akaniambia mambo mengi hapa. Hata ndio maana leo ameniambia, unaona kile nilichosema jana Bwana amekifanya. Ni kweli Bwana ameanza kazi mpya. Kiriro haitakuwa ya kawaida. Niliwaambia hapa mtajenga magorofa. Wengine hawakuniamini last time, lakini I'm so sure about it. Bwana Yesu asifiwe. Hapa patajengwa kanisa kubwa sana. Hapa Kiriro. Ameni yako ina njaa, lakini mimi nina imani. Mimi nina imani. Na kwa sababu ya imani yangu na ya Reverend na wachungaji wako hapa, hapa tutajenga hekalu kubwa. Na hatuhitaji masponsa. Sponsor ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla uwe sponsor ni mpaka Bwana akubariki, si kweli eh? Maana utakuwaje sponsor kama huna kitu Bwana? Si lazima Bwana akubariki kwanza. Lakini atakayekuwa hodari atafanya mambo makubwa na atajenga hekalu la Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Kwanza maandiko yamesema kwamba ndani ya nyumba pana vyombo aina mbalimbali. Vipo vyombo vya dhahabu, vipo vyombo vya fedha, vipo vyombo vya udongo, vipo vyombo vya mbao. Lakini tukaambiwa kwamba kuna vingine vinaheshimika na vingine haviheshimiki. Sasa hii kuheshimika na kutoheshimika, mtanisamehe mimi huwa nashuka chini, sawa sawa eh? Huwa napenda kuangalia watu kwa uso. Na kama kuna mchawi nimuone mapema. Lakini hapa ndani hakuna mchawi. Hapa ndani hakuna mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wateule wa Bwana wote. Haleluya. Lakini sijui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inasema kwamba kwenye nyumba pana vyombo vingine vinapewa heshima na vingine havina heshima. Lakini hii heshima kupewa na kutopewa, tukafuatiliwa pale na mwandishi akasema kwamba lakini basi katika hii heshima kuipata kuna kujitakasa, Kuna kujitenga, kuna kujisafisha. Haleluya! Alafu baada ya hapo sasa vitafanyika kuwa vyombo vya thamani vya kutumika na mwenye kuvitumia.
Haleluya.
Jina la Bwana litukuzwe. Nilisema hapa last time nilipokuja, nikasema kwamba wewe uliye hapo unaniangalia ndio umebeba suluhisho la familia yako.
Amen.
Si mtu mwingine, ni wewe uliyebeba suluhisho la familia. Ni wewe.
Amen.
Ni wewe unayeniangalia ndio uliyebeba suluhisho la hiyo kijiji ambayo unayoishi. Wewe Bwana alikuthamini sana, akaamua kufa kifo cha aibu, kifo cha mateso, ili ya kwamba upate wokovu na usipate wokovu tu, bali ukatumike kwa ufalme wake. Wanaomtumikia shetani wanabidii sana, sawa sawa, eh? Wanabidii tena zaidi, tumeambiwa, kwa sababu kama mtu anaweza kulala makaburini siku 7 makaburini, aja bandu mbio kikida Maria akasimama umuna lala nyasha 7 days kwa pale anasubiri shetani amfanyie jambo.
Amen.
Lakini wanaomtumikia Mungu tuna ulegevu fulani, na ulegevu ndio tunakuja kupiga msasa leo.
Amen.
Tupendane hadi mwisho ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ulegevu ndio tunakuja kupiga msasa leo, kwa sababu maandiko yametuambia kwamba yale yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Mungu hiki yamekuja kuturekebisha, kututengeneza, kutufanya bora.
Amen.
Warumi 8, wacha nisome hapo. Praise the living God.
Amen.
Oh, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, ni jina tulilopewa, hilo jina,
Yesu, jina, jina la Yesu, jina,
jina, hilo jina,
jina la Yesu, jina,
oh, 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 oh.
Tulilopewa.
Haleluya. 12, 8:12. Nasema basi ni hivyo ndugu, tu wa deni, tu nini? Tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na nani? Hao ndio. Sema kama unaongozwa na mwili ama na roho tofauti, basi wewe si mwana wa Mungu. Lakini aliyejipeana kwa Roho wa Mungu, kuongozwa na Roho wa Mungu, huyu ndiye mwana wa Mungu. Na kama wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mrithi wa ufalme wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa sababu sote tumeokoka ili turithi ufalme wa Mungu, ni mpango wa Mungu ili sote tukatumike kujenga ufalme wa Mungu.
Amen.
Na huu ufalme wa Mungu hatutaujenga tukijiongoza wenyewe.
Amen.
Tutaujenga tukiongozwa na neno lake.
Amen.
Nikiwa nimetiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema kwamba limeandikwa ili kwetu likawa nini? Likawa mwongozo. Limeandikwa ili likaturekebishe. Limeandikwa ili likatutengeneze, likatufanye kuwa wa kufaa. Wakati ule tumeambiwa kwamba tujitakase, ama neno limesema tujitakase, yafaa sasa tulifuate ndani ya mioyo yetu, tujue kujitakasa ni nini. Twafanya nini ndio tupate kuwa vyombo vya thamana katika nyumba ya Baba yetu, kwa sababu tumeshaitwa vyombo tayari.
Amen.
Hakuna mtu ambaye si chombo hapa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now you should take note that your prosperity is tied to your gift. Ufanisi wako umefunganishwa na kipaji chako. Tumelia, oh Bwana nataka unibariki. Oh Bwana nataka nifanikiwe. Oh Bwana nataka niinuliwe. Kwa nini unataka kuinuliwa? Kwa nini unataka kufanikiwa? Kwa nini unataka utajiri? Kwa nini unataka fedha unayoitaka? Je, ni kwa sababu ya kulisha familia tu? Je, ni kwa sababu ya kulea watoto tu? Je, ni kwa sababu ya kujenga manyumba tu? Si makosa, manake ni jukumu la mtu kufanya haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango mzima wa Mungu ni ili ya kwamba tukafanye kazi yake. Haleluya. Mfano asili, Mfereji wa maji unaotoka Mzima, niseme Mzima hapa kwa sababu Mzima ni ya Titus, ni kweli? Huu mfereji wa maji unapopeleka maji kule Mombasa, sijui wapi, kuna main pipe, sawa sawa, eh? Imebeba maji mengi sana, lakini hapo kwenye main pipe kuna diversions. Thank you very much, sir. Kuna mifereji midogo midogo imetolewa ikipelekwa katika sehemu mbalimbali, si ni kweli eh? Lakini maji yote yale ambayo yaliyotoka kwenye mfereji huelekea wapi? Mbona tujui inaelekea wapi? Maandiko yanasema mito yote kwenye kitabu cha Ecclesiastes inasema kwamba mito yote huelekeza maji baharini. Sawa sawa, eh? So hata yajapoenda na mfereji mkubwa bado yatarudi wapi? Maanake tutakapoyatumia yaende kwenye mchanga, kwenye mchanga yatashuka na yatarudi kwenye bahari. Tunapoyapeleka chooni, yataenda chooni, yatamimininwa na mchanga pale, yataenda wapi? Baharini. Bwana Yesu asifiwe. So maji yote hurudi wapi? Kwenye bahari. Na bahari haijai. Hiyo ndio maajabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mfereji mkubwa maji yaliyoelekezwa yakielekea Mombasa, lakini ilipofika Samburu kuna watu walihitaji hayo maji, so pakatolewa kimfereji kikaenda kando. Sasa haya mambo tunayoyafanya kwa sababu ya maisha yetu mengi huwa ni kama hizo mifereji zimetokea kando kando ya mfereji mkubwa, lakini kuna mfereji main pipe ambayo imesimama pale ikipeleka maji pale inatakana kuyapeleka.
Amen.
Sasa huu ndio kama ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uko na ajenda kamili. Kuna ajenda ya Mungu kamilifu, sawa sawa, eh? Alafu kuna ajenda ya Mungu ya kukubalika. Ajenda ya Mungu kamilifu ni haya maji yaliyo kwenye mfereji mkubwa yanayoelekea pale yako destined kwenda, na kuna yale ambayo yametokea yakienda sehemu mbalimbali kwenda kusaidia watu, ni ajenda ya Mungu iliyokubalika. Ni mfano tu nimetumia, sawa sawa, eh? Sasa Mungu alipoleta wokovu, tulipata wokovu ili ya kwamba tukapate kutumikia ajenda ya Mungu kamilifu.
Amen.
Haleluya! Lakini mara nyingi tumejipata tukitumia ajenda ya Mungu iliyokubalika. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tumejipata tukifanikiwa, tumejipata tukiwa na nguvu, tumejipata tukiwa na vipawa, tukapewa vipawa, tukapewa neema, tukapewa uwezo, tukapewa nguvu mbalimbali, kwa sababu tumepewa kulingana na vile Mungu alivyotaka kutupatia, si ni kweli eh? Na alipotupa tukajipata zaidi tunatumikia ajenda iliyokubalika. Ndiyo, hata mwisho wake bado itatupeleka kwenye hatima, lakini itachukua muda kutupeleka kwenye hatima kuliko yule ameamua kufamilia nitaka hapa kwa ajenda kamilifu ya Mungu. Huyo kwake kufika ni haraka. Ndio maana tuna utofauti katika kanisa. Kuna watu wanainuka haraka sana na kuna wengine wanang'ang'ana, kung'ang'ana, kung'ang'ana. Bado mnipende. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ataokoka miaka 25, miaka 30, anang'ang'ana kutembea, anang'ang'ana kutembea. Wengine hata wanakaa kama ambao wanatembea lakini hawatembei, wako tu. Nini kilifanyika mbaya? Mbona ukaokoka miaka hii yote? Na sijakuja kudharau mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona ukaokoka miaka hii yote ukakaa kwenye wokovu, lakini hakuna tofauti unayoiona katika maisha yako? Na huzuni moyoni, kwa sababu ulimwengu unatungojea. Maandiko yanasema kwa sababu ulimwengu unangojea udhihirisho wa wana wa Mungu, na sisi ndio wana wa Mungu. The world waits for the manifestation of the sons of God. Hallelujah. Ni lini tutatokezea tuwe suluhisho kwa ulimwengu? Ni lini tutatokezea tuwe suluhisho Mgamboni? Ni lini tutatokezea tuwe suluhisho la nchi ya Kenya? Sisi tumependa kuona vitu vikiharibika, alafu tunaweka story. Hey, malakasema jamani, watu wawe kwa kaweka over. Bwana ukasa. Haleluya.
Amen.
Je, umesimama kwenye nafasi ndo haya yasifanyike? Umesimama kwenye nafasi ndo haya yabadilike? Maanake tusiposimama kwenye nafasi ya kutumika na Mungu mwenyewe, wakati ule tumejitenga na kumwambia Mungu tunatamani mambo yakabadilike, mambo hayatabadilika. Napenda nisiposikia amen, maanake wanajua ujumbe umeingia. Wanapenda sana. Namziri last time ndadunga sindano, naidunga buru. Alafu naanza kuunga buganga Mungu sasa. Wale wanaokikengea nuko igia zaidi. Lukumba rukengea biasa, lakini buganga kikengea kumbusikira buria. Sababu leo kusababisha na mureme.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si bora tukuone. Maanake mwamko mpya umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60 inasema, "Arise and shine, for your glory has come." Inuka uangaze, maana utukufu wako umekuja. Leo utukufu wako umekuja. Mtu atainuka hapa angaze, maana ulimwengu uko gizani, unangojea wenye nuru wakuonyeshe nuru iko wapi. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hautaangaza kama hauna nuru. Hautaangaza kama hauna nuru. Soma 60, soma hiyo 60, Isaia 60, tusikie mambo mawili matatu yanayofuata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni mpango wa Mungu ya kwamba sisi tulioitwa na tukajua tuko na huduma, sisi ni wahuduma wa Mungu, tukamfanyia Mungu kazi kama inavyostahili. Tumeitwa katika wito mbalimbali.
Ndio.
Soma.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Usikimbie sana bwana. Sina haraka sana. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanya nini?
Imekuja.
Oh, haleluya. Inasema inuka. Maneno maandishi mengine inasema kwamba arise and shine. Inuka ama ondoka uangaze. Ina maana kwamba si hali ya kukaa umeketi, ni hali ya kuinuka. Ah, Musa mwenzako mwambie wakati wa kuondoka umefika. Tumeketi sana. Tumekaa mahali pamoja sana. Ni wakati wa kuinuka. Haleluya. Bwana yafaa tuinuke na tuondoke, si tuinuke na tusimame, tuinuke na tuondoke. Maana wakati wa Bwana umekuja, nuru imetuzukia kilio. Haleluya. Na utukufu wa Bwana inasemaje?
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana Umekuzukia. Umemjua Mungu wako. Kuzukiwa si kung'ariwa tu, kuzukiwa ni kujua ukweli. Maana ulikuwa usingizini, utukufu umezuka, umejua hii ndio njia nitaiendea nifanikishe malengo ya Mungu. Bado hujamaliza.
Maana Tazama, giza litaifunika dunia,
Kwa maana, sikiza basi. Tazama, giza litaifunika dunia.
Na giza kuu
Na giza kuu
litafunika kabila za watu.
Litafunika makabila ya watu.
Ndio. Bali Bwana atakuzukia wewe,
Lakini Bwana atakuzukia wewe.
Utukufu wake.
Sema atanizukia mimi.
Atanizukia.
Sema amenizukia leo.
Amenizukia Na utukufu wake.
Na utukufu wake. Ili nitangaze.
Ili nitangaze.
Maandiko yanasema giza kubwa litaifunika dunia na giza kuu litafunika makabila, lakini Bwana amekuzukia wewe. Bwana amejifunua kwako wewe. Bwana amejionyesha kwako wewe. Bwana amekufikia wewe, ili ya kwamba ukainuke katikati ya giza, ukaambia watu twende, hii ndio njia, maanake wewe. Oh my God, hallelujah. Hallelujah. Ukiwa nuru utakuwa kiongozi. Ukiwa nuru utaonyesha watu gizani. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua kuna ile roho ya kujidharau. Simon wewe nimakuonya kile. Hiki ni marelingo. Leo tunaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inatia ujasiri wa Bwana. Tunaambiwa kwamba walio hodari, walio si magoigoi. Sijui neno goigoi limetoka wapi, na maanisha nini lakini? Goigoi ni mtu zizizizi, ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tunaambia walio hodari hao watafanya mambo makubwa. Lakini tumeambiwa tena, huyu ni nabii Isaya alipokuwa anaandika kitabu hiki akasema kutakuwa na giza, na si giza tu, giza kuu litaifunika dunia, na si dunia tu, hata makabila pia yatafunikwa na giza hilo. Lakini endelea.
Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako,
Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa
na mataifa wataijilia nuru yako.
Mataifa ni nani? Wasiookoka. Asante brother. Mataifa ni watu ambao hawajaokoka, ni watu wa ulimwengu, walio ulimwenguni, ni kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema na mataifa watafanya nini?
Wataijilia nuru yako.
Wataijilia nuru yako. Ina maana kwamba unapoangaza watu watafuata kuona ni wapi hii nuru inawaka. Haleluya. Watu unaipotea ni hao mbele yake. Ni hao yaka. Ushaona vipepeo vile huwa vinafuata nuru usiku. Basi watu wa mataifa watafuata nuru yako kwa sababu wewe unaangaza. Ehe.
Na wafalme.
Na wafalme, sikiza, sikiza, si mataifa peke yake.
Na wafalme.
Ah, ah, ngoja, si mataifa peke yake, kumbe si watu wasiookoka peke yake dada. Ai, hata watu kuna heshima zao.
Yes.
Unajua mfalme kama una heshima zako?
Ah,
Si mfalme mtu ana heshima zake.
Ndio.
Oh, haleluya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Si mfalme ni mtu aliye na heshima zake.
Ndio.
Kwani mfalme ni mtu hivi hivi?
Ah.
Watu walio na heshima zao. Na watafanya nini?
Wafalme huujia mwanga wa kuzuka kwako.
Wafalme Wataujia mwanga wa kuzuka kwako.
Mm.
Wataujia mwanga wa kuzuka kwako.
Inua macho yako.
Inua macho yako.
Utazame pande zote.
Utazame pande zote. Achia hapo. Ukipata nafasi ya kusoma. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu wa Kirirwa. Leo niruhusu nikuite mtumishi wa Mungu tu. Hata leo ukisalimia mwenzako msalimie Bwana asifiwe mtumishi. Hebu ambia Mungu msalimie Bwana kaso mdumika mdogo. Bwana kaso. Dumiki hasa Pastor Caro peke yake na Pastor Dennis pale. Sote tu watumishi wa Mungu. Neema waliopewa tu ni neema kwa sababu ya kutuongoza katika kanisa la Mungu. Tumepewa neema ya kuwa wachungaji, mabishop, maaskofu, lakini haya ni majina. Wakati wa kwenda tuenda sote mbele za Baba kwa hesabu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumefanya waangalizi wa roho za watu, ndio maana tukapewa hizi titles, lakini si titles zinatupeleka mbinguni. Sio titles zinatupeleka mbinguni. Hata nikajiita pastor, apostle, doctor, PhD, Pius Kidochi Kituri. Bado wakati wa kufa kwangu, PhD, doctor, sijui nini nini nitaziacha hapa duniani. Naenda vile nilivyokuja. Hizo matitle tuachane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia usimuite pastor pastor, muite pastor, muite reverend kwa heshima ya kile ambacho amepewa na Bwana. Praise the living God. Watu kwani mnafikiria hata sisi hatung'ang'anii kufika mbinguni? Hata sisi tuko mbioni. Maanake tunajua tukichelea kidogo shetani bado atatuangusha. Na mwanguko wetu ni mkubwa hata kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunajitahidi. Maandiko yanasema wafalme, haleluya, wataijilia nuru yako, wataujilia mwanga wako, lakini kwanza inuka na ukatazame, inuka ukafungue macho ukaone. Kama hujaona huwezi ukafika. Niwapatie muda muifikirie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. If you can't see, you can't reach your destiny. Praise the living God. That is why niko hapa leo nifungue macho yako uanze kujiona tofauti. Usiwe tu wewe ni memba, uwe wewe ni mtumishi wa Mungu na uanze kujua ya kwamba mimi si mshirika, ni mshiriki. Kuna tofauti kubwa ya mshirika na mshiriki. Oh, wacha niingie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ametuambia hapa, kama wewe hujaandika jina lako, nimeona watu wakiwa na haya ya kusema mimi sijaandika. Usiogope. Kile tunachotaka ni kwamba tukujulishe ya kwamba tuko na maono hapa Kirirwa, na haya maono hayatafanikiwa bila wewe. Ni mpaka ujiunganishe na haya maono kikweli kweli. Bwana akutumie kupitia kwa haya maono kufikia wale ambao hawajafikiwa bado, lakini mpaka ukubali, mpaka ukubali. The Bible says in the book of Isaiah chapter number 1 and verse 18, those that are willing and obedient, watakaokuwa na kukubali na watakaotii, hao watakula matunda ya nchi. Si ni mpaka ukubali? Haleluya. Hata ukifuatwa na mwenzako kama wewe ni binti, si ni mpaka ukubali? Kwani lazima uende kwake uende uishi kama mke? Si ni kwanza mpaka watu wakubali? Sasa Yesu alikuja kutuposa. Alipokuja kutuposa, sisi tumekubali. Sasa kama tumekubali, ni nini atufunga kumfuata na kufanya kile anachotaka? Si tuvunjike tu tuamue, Bwana yeye sasa wewe amua kile umeamua nitafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now, twende.
Some Wakorintho wa kwanza 3:9. Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana mimi na nimehesabiwa haki, ukuhani wa kifalme, uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu. Some.
Maana sisi tuwafanye kazi pamoja na Mungu.
Sisi tuwafanye kazi pamoja na nani?
Na Mungu.
Pamoja na nani?
Na Mungu.
Oh, kwa hiyo Mungu pia ni mfanyikazi, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu alikuja kufanya kazi?
Yes.
Kazi ya baba yake aliyemtuma, na akawa mwaminifu kwa sababu ya kile alichotumwa. Sasa Yesu akatupatia sisi utendakazi, akawapea mitume, mitume wakapeana wamishonari, wamishonari wakatuletea injili. Ni sisi leo mitume, sisi ndio wamishonari pia tena, sisi ndio wachungaji, sisi ndio wahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko yametuthibitishia kwamba sisi ni wafanyikazi pamoja na nani? Na Mungu. Aha.
Nyinyi ni shamba la Mungu,
Na nyinyi ni shamba la Mungu, Ni jengo la Mungu.
ni jengo la Mungu.
Endelea.
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima na uweka msingi,
Kwa kadri ya neema ya Mungu mimi niliyopewa, Paulo huyu sasa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima nimeweka msingi. Sasa nasikiza hapo kwa makini. Nimeweka msingi
na mtu mwingine anajenga juu yake.
na mtu mwingine Anajenga juu ya ule msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba yale maagizo aliyoyapeana Paulo anasema kwamba ni msingi aliyouweka, lakini huu msingi ukiendelea kusoma utaona kwamba uko na jiwe la pembeni, ambayo jiwe la pembeni ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo, si ndio? Nataka Ebeneza nijengwe juu yako, jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana, jiwe langu la thamani na kutamani sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu. Sasa jiwe la pembeni, aliimba Chibalonza akiwa na ufahamu, akasema hilo jiwe la pembeni ni Yesu Kristo. So msingi wetu umewekwa katika injili ya Yesu Kristo, lakini hii injili ya Yesu Kristo tumeambiwa kwamba pasipo kufanya kazi, Bwana Yesu asifiwe, pasipo kukubali kuwa vyombo vya kutumika, injili ya Kristo haitahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. So mpango wake ni kutuonyesha ya kwamba Mungu hawezi akafanya kazi pasipo na wewe. Si kwamba hawezi, Mungu ni mweza wa mambo yote, si kweli? Lakini Mungu humtumia mwanadamu kufikisha ajenda yake pale inapoenda. Hatumii wanyama. Haleluya. Anatumia wanadamu. Hata kama alitumia samaki, ilikuwa ni kutupa ishara tu ya Yesu Kristo kufa kaburini siku tatu na kufufuka kwake. Lakini Mungu hutumia wanadamu kufikisha ajenda yake ile ambayo ako nayo. Na mwanadamu ni nani? Ni nani? Sema kwa ujasiri, mwanadamu ni nani? Mimi ndiye mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anatuangalia kwa misingi ya kwamba tutakubali lini kutumika. Ni vipaji vingapi tuko navyo hapa ndani? Ni vipaji vingapi tuko hapa navyo hapa ndani? Dada, ulikuwa unaomba, ndugu, ulikuwa unaomba, nini ilitokea? Haya, hapa tukusanya malombi kaiti yao. Kaiti yao. Kama kokoya na malombi kaiti hao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu labda uliachana na njia kubwa ukafuata njia hii ndogo. Hata kama utafika kweli, lakini utafika kuchelewa Bwana. Haleluya. Ipo njia. Haleluya. Tumeambiwa ya kwamba hii njia inatupeleka kwenye hatima. Kaa pale kwenye imani. Kaa pale kwenye Kwenye tumaini lako, kaa pale pale kwenye wokovu wako, kaa pale kwenye kipawa ulicho nacho, kifanyie kazi kipaji Bwana alichokupatia. Maana ufanisi wako hauko kwa mchungaji, ufanisi wako umefunganishwa na kipaji ulicho nacho. Leo hii mimi kabla nakuwa mchungaji, mimi ni mhandisi, sawa sawa, eh? Leo hii utajiri ambao naweza sema niko nao ninautoa kwa kazi ninayoifanya. Tunaelewana, eh? Lakini sasa tofauti ya kazi ya dunia hii na kazi ya Mungu ni kwamba kazi ya dunia hii tunapofanya, mwisho wa mwezi tunangoja nini? Mshahara. Lakini kazi ya Mungu kila siku una mshahara. Oh, ni vile hujui, lakini ukijitoa kumtumikia Mungu kila siku una mshahara. Mshahara wako ni nini? Hata kama una pesa una afya. Wacha nikwambie, kuna watu wana pesa lakini wako Makadara, kuna watu wako na pesa lakini wako Pania, wanakula kwa mipira. Wanaweza kuwa una pesa lakini Januari tu Januari unatembea unadunda na uko na afya. Oh my God, that is what we call prosperity. Praise the living God. Hiyo ndio naita ufanisi. Ufanisi si kukuwa na mamilioni 5 kwa akaunti, milioni 20 kwa akaunti. Unaweza kuwa na milioni 20 kwa akaunti, lakini unalishwa na mipira. Kwani mjaona hayo? Hamjaona hayo? Si yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukawa una chochote, haleluya, kwa hiyo msara namna wako, lakini kwa mapigana. Wanaombengia ndini. Wakula mpoji kila itu. Kupigana. Bwana ujira wa Bwana anakupa afya kila siku, anakupa nguvu kila siku, anakupa uhai kila siku. Watu wakitwa kutoa shukrani uko mbele ndio. Haujapata kazi lakini Bwana asante niko mzima. Bwana asante niko na uhai. Watoto wangu ni wazima. Hajalazwa hata mmoja. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ujira wa Bwana ni wa kila siku. Haleluya. Wanaofanya kazi ya ulimwengu wanangoja mshahara, lakini wanaomtumikia Bwana hawangoji mshahara, wako ndani ya malipo, wanatembea na malipo yao, wanatembea na kibali, wanatembea na neema. Na wao ni nuru, wao ni suluhisho. Arise and shine, for your glory has come. Inuka na uondoke, maana utukufu wa Bwana umekujilia. Haujakuja ung'are nao ndani ya nyumba yako, umekuja utoke ukaongoze nao watu, umekuja utoke ukahudumie watu, maana ulimwengu unatungojea tukahudumie. Maandiko yanasema mataifa yatakuja kwako, makabila yatakuja kwako, mataifa yajapokuja, makabila yaje kwako, hatimaye wafalme watakuja kwako. Na mfalme hawezi kuja kwako brother na ukawa mtu wa kawaida. Haleluya! Mfalme hawezi kuja kwako na ukawa mtu wa kawaida. Hawezi, hawezi. Ili kuruwasha kuoma kurohua ndio kisinabila chini. Haleluya! Wacha mwashako leo tu gavana anaitwa nani? Mwadime asemeni na mwanenge bwana na Prudensia ndio kisinabila chumvi. Twende mbele. Aseme nitaingia kwa nyumba ya Dada Grace. Na Grace mkono pole. Maana ufalme hawezi kuja kwa nyumba yako akamwacha vile ulivyokuwa. Lazima atakung'arisha Bwana. Mungu ndio atamzaa Bwana. Oh, haleluya. Ruto hawezi kuja Kiriro akaacha Kiriro vile ikakaa. Aliingia kanisa moja Nairobi akawapatia 20 million. Watu wakapiga kelele, lakini Ruto hawezi ingia akatoa shilingi 5,000. Hiyo si saizi yake. Mwambie mwenzako acha siasa bwana. Walitembelewa na mfalme. Oh, wachungaji, leo wana magomena wana siasa takaeleza. Na waleta huru milioni 20. Tutajenga hekalu la Bwana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwanza ni nini kimemleta pale? Hata kama kuna ajenda ya siasa, lakini akija tutamdunga neno la Bwana pasipo na msamaha. President wale la kusikiliza usipona nini sisi. Akaambia usipobadilika Bwana Kenya haitabadilika. Tutawala.
Mtumishi wa Mungu asubuhi, andiko ambalo nilikuwa nikitafakari usiku wa kuamkia leo. Jana nikawa na ujumbe nimeutengeneza, lakini usiku wa manane, saa 9 za usiku nikaamka, Bwana akaniambia, Hawa watu kumbe wako na ajenda. Hawa watu kumbe wako na thimu yao. Sikuwa najua. Bwana Yesu asifiwe, kwamba leo tutaambiwa kuhusu uhodari na kufanya nini, mambo makubwa. Akaniambia nataka uende kwa area hii, hii area ndio nataka uipige vizuri. Vipo vipawa hapa ndani vimelala kwa nyumba, vinamngojea Bwana. Wacha kumngojea Bwana, inuka ukafanye kazi ya Bwana. Bwana utampata kwenye kazi yake. Sikiza, sikiza kwa makini. Mungu hapatikani ndani ya nyumba, hapatikani kwa sofa zetu ukiangalia TV. Bwana anapatikana kwenye kazi yake. Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kazi ya kujenga barabara, utaenda kwa Wachina barabarani. Kama unataka kazi ya mjengo, utaenda kwenye mjengo mahali inajengwa. Kama unataka kazi ya kuendesha gari, utaenda kwenye madereva. Ukitaka kazi ya Mungu, njoo kwenye nyumba ya Mungu na utampata Mungu. Anapatikana kwenye nyumba yake, hapatikani huko Msolofeni, hapatikani Mdabeni, anapatikana kwenye nyumba yake. Soma maandiko, soma Luka chapter number 1. Luka chapter number 1. Mbogoli amefichale, tupige Mbogoli makofi ametoka. Mbogoli amesema utangaje nyumbani Jumapili, wamngojea Bwana. Ni Bwana yupo anangojea hadi nyumbani, huja kwenye nyumba yake. Yesu anasema nyumba ya baba yangu ni nyumba ya biashara, ni nyumba ya maombi, hupatikana kwenye nyumba yake. Sio kanisani Bwana. Haleluya. Njoo tupigie Bwana hapa. Wewe kama utamwona, wewe pipa tu. Namngojea Bwana. Wapi? Wamngoja wapi na anapatikana? Wenzako wamemtafuta wakamuona, wewe wamngojea. Endelea kumngoja dada. Haji kwa wanaomngojea, huja kwa wanaofanya kazi wakimngojea. Huja kwa wanaofanya kazi wakimngojea, sio wanaongojea wakiwa wameketi. Huja kwa wanaofanya kazi wakimngojea. Yaani Bwana unafanya kazi ya Bwana ni kimbeza la Bwana. Hebu bonyeza na uone watu wako kazini wanaopia Bwana. Soma Luka kwanza.
Verse 1.
Anzia mstari wa 5. Haleluya.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja, Kuhani mmoja, Kuhani mmoja, jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni.
Zamani za Herode, mfalme wa Yahudi, alikuwa na kuhani mmoja. Nani? Nani? Kuhani mmoja, jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, Na mkewe pia alikuwa ni mzao wa kikuhani Haruni, eh?
Jina lake Elizabeti.
Aliitwa Elizabeti. Sikiza kwa makini, usipitwe na hili tafadhali.
Na Na wote
Kuna watu wameomba hapa miaka mingi, lakini sitaki ikupite, maana leo nimekuja kukufungua macho.
Ndio.
Endelea.
Na wote wawili walikuwa wenye haki
Na wote wawili kwanza walikuwa wenye haki. Tumeambiwa pale mbele waliojitenga, si ni kweli? Eh?
Yes.
Walikuwa wenye haki. Ina maana mtu mwenye haki mtu aliyejitenga. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Oh, ndio inakaa na vikao vya kila aina. Wajitenga.
Yes.
Mtu kujitengi, mtu ambaye ameitwa amejitenga, yule mtu si kila mtu kila siku ibada ikiisha ana vikao. Amejitenga na hao. Maana tunasema ukijitenga na hao, hao kina nani? Wasengenyaji, walevi, wafuraji, hao waliotajwa. Maana matendo ya mwili tumeambiwa yakituongoza tutakufa. Na matendo ya mwili yametajwa ni dhahiri.
Yes.
Haya matendo ya mwili ni usengenyaji, ulevi, ufisadi, yaani mambo mabaya yote yaliyotajwa ni matendo ya mwili. Sasa hawa tukishikamana nao na tuimbe nyimbo zao, tukae kama wanavyokaa watu hapa, siamini. Kazi inabora, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda, lakini nyumbani chura frakore chua anajikumbuka kuzina kuzina, wakukutanini na wewe mteule. Oh, haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ulimwengu umejaa dhambi, lakini kanisani ni wateule. Maandiko yanasema jitenge,
Yes.
halafu jitakase.
Yes.
Oh, haleluya. Ukiingia nyumbani mwa Bwana, haijalishi ulifanya dhambi haukufanya, Wewe ni mwanadamu, uliangalia ukatamani, ulisikia chuki jana, ulisikia wivu jana. Anza kujitakasa. Bwana, kwa damu yako nitakase. Bwana, osha mawazo yangu. Bwana, nifanye chombo cha kutumika, hata kama kwa cha fagia. Jitakase kwanza, usiingie tu na kufagia hapa tumefagia ndio kwa wale na ndio kuona ndio Mungu ndio kuona.
Hallelujah. Yes.
Ndio watu wanalalamikia pastor kila wakati. Oh, Reverend haoni wale watu wanafagia kanisa, anaona tu wazee wa kanisa. Mungu ndiye aonaye watu wanaofanya kazi sio. Soma.
Wakielekea katika amri zote za Bwana,
Walikuwa kwanza wamejitenga, halafu walikuwa wanaziendea amri za Mungu zote,
wakiendea zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Yaani walikuwa wanafuata maagizo ya Mungu bila lawama.
Oh, yes.
Hawa watu walikuwa na watu aina gani? Tutafakari kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa agizo la Mungu lilitolewa ama lililotolewa, sheria ambayo iliyokuweko, walikuwa wanaifuata pasipo na lawama. Blamelessness. The Bible says, simama tu hapo usiketi. Maandiko yanasema, pole, nimejaa sana. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Maana nataka uondoke, uangaze. Ezekieli 14:14. Mungu anasema, nijapoachilia laana kwa nchi, watu wajapopatwa na mabaya wataangamia wote, lakini hawa watatu, Noa, Ayubu na Danieli, watajikomboa kwa haki yao. Yaani hawa jamaa Mungu aliwaangalia Ayubu mpaka shetani anafika mbinguni anaulizwa, umemwona mtumishi wangu mwaminifu anayemcha Bwana Ayubu? Mungu anasema nini kukuhusu? Chana na sisi. Iseme kwa makukalie koroma na malacha. Koro mvuto mrefu baki baki. Tuone una heshima zako, lakini Mungu adanganywi. Mungu adanganywi. Ndio maana akasema sijui. Unajua uchawi si kurukaruka usiku na giza uchi. Uchawi ni mtu mwenye wivu. Hebu geukia mwenzako muulize eti, umependa vile nimevaa? Kotise kwa polo kuzi na wewe. Maana yanagowe kazi ya kutikatika. Ndio maana tukiona mwenzako amebadilisha nguo leo tu basi. Tunafikiria unaomba kwa nini, kumbe unalia kwa sababu ya nguo ya mwenzako. Kumbe unalia kwa sababu ya nguo ya mwenzako. Aina wachura roho kula stala kundo kula. Maandiko yanasema Noa alikuwa mwenye haki asiye na lawama. Danieli alikataa kujihusisha na vyakula vya kifalme ili ampendeze Mungu. Hakuwa na lawama. Kama unalaumiwa kila wakati, jiulize, je, ni wanaonilaumu wana shida ama labda ni mimi? Maana saa zingine unaweza sema haya ni mapito napitia, nalaumiwa kila. Kwa nini unalaumiwa wewe kila wakati? Pana uwezekano si wanaokulaumu na makosa, labda wewe kweli ndio una makosa. Tumeambiwa hapa, Ee Mungu unichunguze, ujue moyo wangu. Ee Mungu uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Ee Mungu, na tukaimba vizuri sana vijana wangu, tukiamua kuwa kanisani tukae kanisani. Mambo ya maboyfriend na magirlfriend wachana nayo. Sikiza, hao mama zetu tunawaona wakipitia na baba zetu wanapitia kwa sababu ya maamuzi mabaya walioyafanya wakiwa vijana. Ni kweli kuna maamuzi tuliyofanya tukiwa vijana. Huko ndugu kunuhia ukirelo wameni kwa mafuta, lakini kwa muda useme chini kabla ndugu Bwana hajanena na wewe. Kama mwenye mlevi wako kama unaruka, Hayo, tuache hayo, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. So vijana wangu, fanyeni maamuzi yaliyo bora. Kama ni Bwana, shikeni Bwana, shikeni vitabu, mambo ya maboyfriend na magirlfriend baadaye. Ukipata kazi yako nzuri, umepaka gari yako nje, hakuna kinyangarika kitakukujia pasipo mpangilio. Money attracts money. Ukitajirika uta attract watu walio matajiri. Hey. Hiyo kazi. Twende kazi.
Nao walikuwa hawana mtoto.
Sikiza, Elizabeth na Zakaria, hata kama walikuwa wenye haki, kama sisi uno waja kanisani, unafanya kazi ya Mungu, umejituma, lakini walikuwa tasa. Si hata sisi tuna mahitaji yetu yenye tumemuomba Bwana kwa muda mrefu, tumemtumainia Bwana kwa muda mrefu, lakini utasa umetupiga, hatupati. Lakini leo tutapata kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasemaje?
Maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili Ni wazee sana. Twende.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani,
Basi ikawa Zakaria alipokuwa anafanya kazi ya ukuhani
katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, vile wajana wamekaa hapo, wako kwenye kazi ya Bwana, si ndio? Siweka kazini hizi kichila kanizingana pastor mbele mafadafa na Kenya tuashi ushumwa wezekana sekretari ya kisaya, yani wako kazini kwa Bwana, maana ni zamu yao.
Ndio.
Tupige makofi ya vijana.
Haleluya.
Zakaria akiwa kwa nyumba ya Bwana anafanya kazi kwa zamu yake,
Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani,
ilivyokuwa desturi ya ukuhani.
Kura ikamwangukia
Hiyo siku kura ikamwangukia
kuingia katika hekalu la Bwana
kuingia kwenye hekalu la Bwana
ili kufukiza uvumba.
Kwenda kufukiza uvumba kwenye huduma. Twende.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje.
Sikuwa wachuonya watu walikuwa wanasali pale nje wakati kuhani wa Bwana ameingia mahali patakatifu patakatifu,
saa ya kufukiza uvumba.
Saa ya kufukiza uvumba.
Akatokewa na malaika wa Bwana.
Wapi? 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 Tuongee, tuongee. Wapi? Moja kwanza tu. Nataka leo ingie tushike. Alitokewa na malaika wa Mungu wapi? Hapo ndani kwenye madhabahu. Si ni kweli? Mahali alikuwa anafukiza uvumba. Kweli? Akafanya nini?
Akasimama upande wa kuume, wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Akasimama upande wa wa kuume wa madhabahu Ya kufukizia. Malaika yule akatokezea pale kwenye kazi.
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Zakaria alipomwona akashtuka, Akaogopa.
Lakini yule malaika
Lakini yule malaika akamwambia, sikiza maneno ya malaika sasa,
usiogope Zakaria, maana dua yako
usiogope Zakaria, maana maombi yako Yamesikiwa.
imesikiwa.
Achia hapo, achia hapo, achia hapo.
Yes.
Maana maombi yako yamefanya nini? Mungu aliwafuata nyumbani kwao, aliwafuata shambani, aliwafuata wapi? Wakifanya nini? Wakifanya kazi.
Yes.
Alafu malaika anawaambia nini? Usiogope wala usihofu, maana maombi yako leo yamejibiwa.
Oh, yes.
Ina maana katika utasa wao walikuwa wanaomba. Kweli si kweli? Sio kwamba nyama lombela hakuna kacha. Lakini haya maandiko yanatuambia waliomba kwa muda mrefu na walikuwa wazee sana. Lakini siku ya Bwana ilipofika, oh haleluya! Hawa watu wananifurahisha na jambo moja, hata kama walikuwa tasa, waliendelea kumfanyia Bwana kazi, wakimtumainia Bwana, wakiomba. Na kwa sababu Mungu hapatikani ndani ya nyumba, Mungu akajitokeza kwenye hekalu, pale kwenye madhabahu, akamwambia, maombi mmekuwa mkiomba leo yamejibiwa. God doesn't answer your prayer in your home resting. He answers your prayer in his place of work. He answers your prayer in your place, in his place.
Vile wanabunikia nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama utakutana na muujiza wake pale barabarani, umeanzia hapa, umeextend kwenda kule, lakini umeanzia hapa. So wale walegevu, wale tulioita magoigoi kuanzia mwanzo, leo inuka na uondoke na uangaze, kwa sababu nuru yako imeshuka. Jina la Bwana litukuzwe. Now, as I finish, kuna kazi kadhaa hapa nataka nizitaje, si nyingi, lakini utazitafuta mahali. Hizi kazi mara nyingi tunamuuliza Mungu, pale kuna wengine kubonyere bada. Kuna watu Mungu aliwatembelea kwenye maono. Kuna watu mtumishi wa Mungu alitumika kuwataja. Kuna watu ndani ya nafsi zao walihisi nafaa kufanya hili, lakini mojawapo ya njia ya kujua kile ambacho Mungu amekuitia kufanya ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kwenye maombi ni nini Bwana amekuitia ukafanye. Kuna watu leo wanafanya kazi ambazo si zao, na ndio maana wanang'ang'ana. Haleluya. Uko wango kupanga vitiri, lakini kwa wengana kubora kwa noni abantu chumi poto praise and worship. Wacha niseme, mimi wanasema ukweli. Wanapenda watu wanichukie, lakini kesho wanipende. Sipendi kupendwa pendwa, maanake hata ukinipenda penda naye aliyenipenda zaidi. Bwana asifiwe. Uko hapa bado kama bora ato kuona uko kana sijui hata elfu hamsini. Bwana, ninarudi wewe hauko kwa uimbaji, toka kwa uimbaji, tafuta kwenye magoti, Bwana nikufanyie nini? Usilazimishe, mwambie mwenzako usilazimishe. Kesho wewe ndio utaenda kuongea praise and worship leader kwamba huyu praise and worship leader mkundaka ndio chakaneka microphone nikuneka bana kwa bora sana. Kwa mimi ni mwimbaji na nikiwa mwimbaji huwa napenda wimbo uimbwe vizuri vile unatakikana kuimbwa. So hata kanisani kwangu waimbaji wanatia adabu, maanake akiimba vibaya namwambia kama bora sana bwana. Kabisa bora ncha. So kwa katika kwa mazoezi. Unajua uko mzuri bwana, then neka nikakuta mwimbaji kwanza. Keyboardist anacheza keyboard ile. So keyboardist akipiga vibaya nitamwambia ndugu unapiga vibaya. Hebu denje nicheze ile kuna kana denje. Maana nikuna nifulie fulie bwana, mbona unicheze nicheze rasmi. Mbona unatupigia vitu hazitatusielewi. Kuna keyboardist mmoja alikuja akamshukisha kwenye madhabahu, nikapanda nikamwambia shuka ndugu, acha nipige mwenyewe. Bwana kasi. Kwa sababu ilikuwa ni kabla nimanye kwamba leo kwa mchungaji, sikuwa najua. Nilipoingia kanisani niliingia nikawa nafanya kila kitu. Na kwa sababu nilikuwa sijui, nilikuwa nafagia kanisa, nabeba viti, napanga viti, na naenda kwa keyboard, nikafundishwa keyboard, nataka gitaa, nikaingia kwa uimbaji, yani nikafanya ushering, nikawa natafuta Bwana umeniita wapi? Hizo zote Mungu akaniambia nimekuita kwa uchungaji, hizo ni ziada tu. Bwana kasi. Sasa ya kwanza ni kutafuta kwenye maombi, halafu ya pili ni kutoka kufanya kazi. Toka, go out and begin to work. Njoo kanisani, hautakosa kazi ya kufanya kanisani. Kuna moja itavutia moyo wako na utaona umeifanya vizuri zaidi ya ile nyingine. Fanya hiyo ukimngojea Bwana, na hapo Mungu atakutana na mahitaji yako. Kuna wamama hapa ni wapishi tu kanisani, Mungu aliwaita wao wapishi peke yake. So uking'ang'ana kuingia kwa uimbaji, utaharibu uimbaji. Pika ikiwa ni vino vision igisha. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapo ndugu hapa Bwana aliwaita kwa waimbaji, lakini wanang'ang'ana kubeba viti. Unaumiza mwili wako ndugu. Patikana kwenye ibada ya waimbaji ukafundishwa mambo ya uimbaji. Jina la Bwana litukuzwe. Nimekwambia ufanisi wako uko kwenye kipawa chako. Nisomee Mithali 17:8 na 9 tukimaliza. Nisomee 17:8, 17 kwanza, alafu nisomee hiyo 18 nataka kusoma. 17:8.
Kipawa, sikia kwa makini.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake Yule aliye nacho.
Kila kigeukapo hufanikiwa.
Kila kigeukapo Kinafanikiwa. Kinafanikiwa. Ni kitu cha thamani. It is a precious, it's like a precious stone kwa yule aliye nacho. Wewe unajua kuimba, hata ukanya Mungu bora toi kwa kusaidia kwa. Alafu tena usuda sakaria kaboria alishashikaria ki. Siingie waonyeshe. Ufanisi wako hauko pale ulikokaa, uko hapa wakati umesimama kwenye madhabahu unamwimbia Bwana. Umelala njaa, lakini pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea nawe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe, kwa sababu unaimba. Bwana akisikia wimbo wako akiwa mbinguni anasema, mkumbuke dada Grace, mkumbuke dada. Haleluya! Dada, kila bora kwa hiyo bora cha uimbe, tunangojea kipawa chako tukione, na katika kipawa chako utafanikiwa. Soma 17, hiyo ulikuwa unataka kusoma. 18, 18, 18, 16. Yes, 18, 16.
Zawadi ya mtu
Kipawa cha mtu
hupatia nafsi,
hupatia nafsi na humpatia nafasi, si nafsi.
humleta Humpatia nafasi,
Thank you. Humpatia nafasi
humleta mbele ya watu wakuu.
Na humleta mbele ya watu wakuu.
Ndio.
Hii sasa imagine kipawa changu hiki cha kuhubiri leo kimeleta mbele za watu wakubwa kama nyinyi. Hii neema Bwana. Ai, kuna mchezo kusimama mbele ya watu shusha na msema leo mabezikana ni neema. Ni kipawa Bwana alinipatia cha kuongea tu. Yaani nilikuwa naongea tu na Bwana ananibariki. Haleluya. Naongea tu, kuongea mambo ambayo nayajua, lakini Bwana ananibariki kwa kuongea. Maana nilijua kipawa changu ni cha kuongea. Nikamwambia Bwana, kwa sababu ulinipa ulimi wa kuongea, basi nitayarishe pale ya kuongea. Haleluya. Sitang'ang'ana tena na kiboda, sitang'ang'ana tena na kufagia kanisa, ijapo huwa nafanya kwa sababu ni kazi ya Mungu, lakini kuongea ndio kipawa changu. Kuhubiri kwa maneno mengine, nijapohubiri usikia nimefarijika, nijapohubiri mambo kwangu hubadilika. Sihitaji mshahara wa mwisho wa mwezi, kila siku niko na mshahara. Afya Bwana amenipa, uzima Bwana amenipa, nazeeka lakini Bwana ndio kama sasa kuleta magonjwa mengine kwa sababu inataka kutumika Bwana. Magonjwa mazoezi. Bado peke kazi hapa vina bado kudia. Chezea Bwana utoke jasho, pressure iondoke. Oh, haleluya. Naambia watu kanisani hapo unakuja mpate dawa ya bure. Maana watu tunacheza. Kwetu mahali uliza dada akasema atakwambia. Huwa tunacheza. Tunacheza na tunanyanyuka. Na cheza bado rudi. Maana pressure ni muda kwa sababu ya hali nyumbani. Lakini kisha sababu anarudi gicha. Ngolea paka sere. Elfu mwaka umebubujika. Unasikia amani ndani ya moyo wako. Maana umemtumikia Bwana pale anastahili kutumikiwa. Na amesikia maombi yako. Amekujibu. Ni amani ulikosa unapata amani. Ni furaha ulikosa unapata furaha. Wacha Bwana. Haleluya. Lakini mwenzako tukiwa kwenye sifa, wacha ungwana. Kuna watu wangwana pale mochari. Hao ndio wangwana. Tukiwa hapa tutaki ungwana.
Bwana, cha cha Bwana, cha cha Bwana, cha cha, oh, cha cha Bwana, cha cha oh, cha cha Bwana,